Sasa tuje kwenye mkataba huu ama makubaliano haya, maana lenyewe nalo hilo limekuwa hoja na wanasheria watanisaidia na Alberto yuko hapa kwenye swala hili, kama huu ni mkataba ama ni makubaliano, ni swala ambalo halina mjadala kwa sababu sio swala linalobishaniwa. Ukiyaita makubaliano ya kisheria, kwenye kamusi ya kisheria inasema makubaliano ya kisheria ni mkataba. Ukienda kwenye Vienna Convention ya mwaka 1969 ibara ya pili ibara ndogo ya kwanza a inataja nyaraka hii kuwa ni international treaty. Ukienda kwenye katiba yetu ya Kiingereza ibara ya 63 ibara ndogo ya pili a inasema bunge linapewa mamlaka ya kujadili na kuridhia treaties and agreements. Ukija kwenye katiba ya Kiswahili inasema kujadili na kuridhia mikataba. Kwa mjadala ule wa kusema kama treaties and agreement, kama kusema mkataba huu ni mkataba ama ni makubaliano, ni jambo ambalo halihitaji mjadala, na mtu yeyote anayoingia kwenye mjadala huo ana nia ya kupoteza muda na kujaribu kuwadanganya wananchi na kutengeneza jambo lisilokuwa jambo. Naomba tukubaliane katika majadiliano yote tutayofanya hapa leo, makubaliano haya ya kisheria, iga hii intergovernmental agreement, mkataba, yote itamaanisha jambo moja. Ndugu zangu, yako maswali ambayo yanazungumzwa sana huko mitaani, na mimi nimekuja hapa leo kuja kutoa ufafanuzi, na naomba mnisikilize vizuri. Kila hoja inayozungumzwa mtaani, mimi nitatoa ufafanuzi na nitataja ibara gani kwenye mkataba huu inatoa majibu hayo, ili unapoenda kusema ama unapopata ufahamu, ufahamu ni jambo linalotajwa sio toka kichwani kwangu, bali toka kwenye nyaraka hii, na utaona tofauti ya wale wapiga kelele wanaozungumza mambo toka kichwani kwao na kufoka bila kuonyesha ni eneo gani hilo analolisema linaonyeshwa. CCM oye! Liko swali kubwa linauliza, je, bandari zetu zimeuzwa? Mmelisikia mjalisikia? Jibu lake ni hapana. Na ingawa aliongea kwa kifupi, na sisi tulifanya kwa maksudi kumtaka mkuu wa wilaya ya Handeni aseme hapa, kwa sababu sisi tukiondoka yeye mtabaki naye, mtakuwa na uwezo wa kumuuliza wakati wote ulisema pale. Ukisoma mkataba huu ibara ya pili ibara ndogo ya kwanza inataja malengo ya kuingia makubaliano haya, na malengo yake sio mengine, ni kuweka msingi wa kisheria wa ushirikiano baina ya Tanzania na Dubai. Basi, yani nyaraka yote hii malengo yake ni kuweka msingi wa kisheria wa ushirikiano baina ya Tanzania na Dubai. Nyaraka hii haina mradi, hakuna mradi ulioanza, nitaeleza hapo awali baadaye. Lakini vile vile yuko mtu atakuuliza Dubai ni nchi, atakwambia nchi anayoifahamu yeye ni Umoja wa Falme za Kiarabu ama UAE inayoundwa na falme saba, Dubai ikiwa mojawapo. Na wengi wanaotoa mifano wanatoa mfano wa Tanzania bara na Zanzibar. Ni mambo mawili tofauti. Falme ya Dubai ni jambo ambalo yako mambo kwenye katiba ya UAE ibara ya 120 na ibara ya 123 wameruhusiwa kufanya. Na wako Watanzania wengi, wengine wanatoka hapa Tanga, atakwambia anakwenda Dubai. Ukimuuliza kapewa visa ya wapi, atakwambia nimepewa visa ya Dubai. Nani amewahi kuiona visa ya Zanzibar? Hata hawa wanaokosoa wengine wanasema wamewahi kufika Dubai. Kwa hiyo falme ile ya Dubai yako mambo katiba yao inawaruhusu katika kuingia mikataba ukiwemo mkataba huu. Lakini nia ya mkataba huu kwenye ibara ya pili ibara ndogo ya kwanza ni kutengeneza msingi wa kisheria wa ushirikiano baina serikali ya Tanzania na Dubai. Swali linakuja, ushirikiano upi? Ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza inakupeleka kwenye kiambatanisho namba 1, inaonyesha maeneo ambayo serikali ya Tanzania Na Falme ya Dubai ina mpango wa kushirikiana, na pale iko awamu ya kwanza na iko awamu ya pili. Katika maeneo yote hayo niliyoyasema, hakuna neno kuuza wala hakuna eneo lililouzwa, bali mkataba huu unaenda kutengeneza ushirikiano. CCM oye! Liko swali la pili, je, miradi imeanza? Jibu lake, miradi haijaanza. Ukienda kwenye mkataba huu ibara ya 5 ibara ndogo ya pili, ibara ya 5 ibara ndogo ya pili inasema hakuna mradi utakaoanza hadi mikataba ya Host Government Agreement HGA na mikataba ya Project Agreement itapoenda kutiwa saini. Lakini ibara ndogo ya tatu, ibara ya 5 ibara ndogo ya tatu inasema hakuna jambo litakalofanyika mpaka kampuni iliyoteuliwa na Emirati ya Dubai, kampuni iliyoteuliwa na Falme ya Dubai, kampuni ya DP World itapowasilisha nyaraka zake za maombi ya mradi husika na kuchambuliwa na kujadiliwa na kuridhiwa na mamlaka ya bandari Tanzania. Ndugu zangu Wanatanga, hakuna mradi hata mmoja ulioanza, hata ile iliyotajwa kwenye bandari ya Dar es Salaam ambayo nitaieleza hapo baadaye. Moye. Lakini iko ibara ya kwanza A ukurasa wa 8 inazungumzia shughuli za awali. Tumekubaliana hapa kwamba mkataba huu ni wa ushirikiano, ni kama barua ya kifunga uchumba. Ziko shughuli za awali, wanaweza wakafika wakaona eneo, wakachukua sampuli za udongo, wakapima vipimo ili waweze kutengeneza nyaraka za kuomba kuanza mradi. Liko jambo la tatu, ardhi yetu. Mmelisikia mjalisikia? Wako wanaosema ardhi yetu itauzwa, wako wanaosema ardhi itamilikiwa. Ndugu zangu, ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 na ile ibara ya 5 ibara ndogo ya 2, kwa kuwa hakuna mradi ulioanza, hata ile ibara ya 8 ibara ndogo ya 3 inayotoa uwezo wa kutoa haki za ardhi bado haijaanza kazi. Lakini amesema hapa ndugu yangu mkuu wa wilaya Handeni, ukisoma ibara ya kwanza A ukurasa wa 9 inaelezea ni haki zipi za ardhi ambazo mwekezaji huyu akija atapewa, na haki zote zilizotajwa imewekwa pale msisitizo, hatopewa haki ya kumiliki ardhi za Watanzania. CCM oye! CCM oye! Liko swali lingine lile linahusiana na ile bandari kuuzwa, wanasema bandari zote zimechukuliwa. Mmelisikia mjalisikia? Na nyie Tanga mna bandari yenu, kwa lazima mliposikia bandari zote zimeenda na nyie mkaingia hofu. Ndugu zangu, si tu kwamba bandari zote hazijaingia kwenye ushirikiano, hata bandari ya Dar es Salaam, mmemsikia hapa naibu waziri wa uchukuzi, hata hiyo bandari yenyewe ya Dar es Salaam sio maeneo yote yameorodheshwa humu kama ni eneo linaloenda kufanya ushirikiano wa miradi. Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza inaeleza kinaga ubaga kwamba ukitaka kuyajua maeneo ambayo yataenda kufanya ushirikiano, nenda kwenye kiambatanisho namba 1, nenda kwenye awamu ya kwanza, na pale yametajwa maeneo 7. Na ndugu zangu wananchi wa Tanga, tukubaliane pia kwamba Kiswahili kimepata kidogo umaskini wa maneno. Huko uendeshaji, huko upangishaji, huko uendelezaji, yote hayo kwenye Kiswahili yamepewa neno moja la uwekezaji, na huyu bwana naye akaitwa mwekezaji. Lakini yako maeneo ambayo yameelezwa vizuri kabisa pale kwenye 5.1 juu kabisa pale kwenye ibara ya 5 inasema kazi tunazozifanya ni aidha kuendeleza ama kuongoza ama kuendesha kwenye maeneo hayo 7. Na maeneo hayo 7 yanayotajwa kwenye kiambatanisho namba 1 pale kwenye awamu ya kwanza liko eneo la gati sifuri. Gati sifuri kwenye bandari ya Dar es Salaam. Liko eneo pale kwenye bandari ya Dar es Salaam linaitwa Majahazi, na liko eneo ambalo katibu wenu wa mkoa Na wale makatibu wageni wake toka kule Unguja, linaitwa gati la abiria ambalo linatumika na abiria wanaoenda Zanzibar, wanaoenda Pemba, ndio eneo la pili. Eneo la tatu ni pale Kibaha kwenye bandari kavu ya Kwala. Eneo la nne ni gati zile za makontena, kwa maana gati ya 5 mpaka 7, gati namba 1 mpaka namba 4, eneo la mzigo Kichele. Eneo la tano la ushirikiano ni mifumo ya TEHAMA ambayo mwekezaji huyu anapaswa kuileta. Mmemsikia hapa naibu waziri kwamba lazima tuwe na mifumo ya kisasa ili leo mwananchi wa Korogwe akiwa na mzigo wake bandari ya Dar es Salaam asilazimike kuhangaika kuja kuhangaika pale Dar es Salaam, aweze kufanya ukaguzi na utoaji wa mzigo wake kupitia mifumo ya TEHAMA. Kama leo tulivyokuwa na simu zetu za mkononi, tuna uwezo wa kutuma pesa, tuna uwezo wa kupiga simu, tuna uwezo wa kutuma picha. Leo mkutano huu unaangaliwa Tanzania nzima kupitia TEHAMA. Eneo la tano lazima tuboreshe TEHAMA, na mwekezaji huyu anakuja kuboresha eneo hilo. Eneo la sita ni huduma za meli zenye hadhi ya kimataifa. Eneo la saba ni mafunzo kwa watumishi wa TPA. Tena imesema vizuri, ili watumishi hao wa mamlaka ya bandari waweze kwenda kuongeza ufanisi kwenye bandari nyingine zote zilizobaki ambazo zinaendeshwa na mamlaka ya bandari. Hayo ndiyo maeneo saba utayokuta kule kwenye kiambatanisho namba 1, kwa maana ya awamu ya kwanza ya miradi inayoenda kufanya ushirikiano. Hoja ile inayotajwa kwenye ibara ya 4 ibara ndogo ya pili kwamba eti kwamba kila mradi wa bandari kwenye nchi yetu lazima atapewa mwekezaji wa Dubai, si hoja ya kweli. Na mwanasheria wenzangu watanisaidia. Neno lilotumika kwenye ibara ya 4 ibara ndogo ya pili ni Tanzania will. Neno will maana yake halina shuruti, kwamba Tanzania wakati wowote ikiona fursa ya bandari ina ridhaa ya kumtaarifu mwekezaji ili afanye nini, ili alete maombi na serikali kupitia mamlaka ya bandari iweze kuyachakata, ikitaka ikubali, isipotaka ikatae. Ndugu zangu, asiwapotoshe mtu mwingine yeyote kwamba eti lazima anapokuja mwekezaji yule kwamba kila mradi wa bandari utaotokea kwenye nchi yetu lazima atafanya yeye. Ibara ya 4 ibara ndogo ya pili haisemi hivyo, na wanaosema wana nia ya kupotosha. Liko jambo la ukomo, liko jambo wanasema, na kwa bahati mbaya wanahamahama. Kwa maneno ya kule mjini wanasema wanadundadunda kama kitenesi. Kuna wakati wanasema miaka 100, kuna wakati wanasema milele, lakini mkataba huu niwathibitishie, unao ukomo wa mwisho wa mkataba huu. Sasa ukomo unatajwa wapi? Ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya 4 inaeleza kwamba ndani ya miezi 12, pale kwenye ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 tumesema hakuna mradi utakaoanza mpaka wakileta maombi yao yakachakatwa na yakakubaliwa ama yakakataliwa. Lakini ndani ya miezi 12 ikitokea hakuna mwafaka wa mradi yoyote, basi iga hii itakuwa imefika ukomo wake. Lakini la pili, ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza ina maeneo mawili ama imetaja mambo mawili ambayo mambo hayo yakifanyika mkataba huu unafika kikomo chake. Eneo la kwanza inasema ile miradi itakayotekelezwa ukikoma, ukifika mwisho, basi na mkataba huu na wenyewe utakuwa umefika mwisho wake. CCM oye! Lakini jambo la pili, kwa kuwa tumesema pale kwenye 5(2) kwamba hakuna mradi utaotekelezwa mpaka mikataba mingine miwili itiwe saini, mkataba wa HGA na mkataba wa mradi.
Liko jambo la ibara ya 20. Mkataba huu unaruhusu kufanya suluhu popote panapotokea mgogoro, na ile ibara ya 20 imetaja njia za kidiplomasia, na ukiisoma inasema hatua ya kwanza kwenye ibara ya 20 ibara ndogo ya 3, hatua ya kwanza itakuwa ni kushirikisha kamati inayoitwa kamati ya ushauri wa IGA. Kamati hiyo itakuwa chini ya nani? Itakuwa chini ya katibu mkuu wa wizara yetu ya uchukuzi. Hivi hauoni kama serikali ina mkono kwenye utatuzi wa migogoro?
Hauoni kama tuna uwezo sisi kama serikali kuweza kushiriki katika hatua za awali kabisa za mgogoro. Ibara hii ya 20 iliwekwa ili kulinda maslahi ya Watanzania na uwekezaji unaoenda kuwekezwa. CCM oye! Liko jambo la ulinzi na usalama. Wako watu wanaopotosha kwamba bandari ikiendeshwa na mwekezaji maana yake pale Tanzania haitokuwa salama. Ndugu zangu, wanaofanya hivyo wanaongea vitu wasivyovifahamu. Wako hapa ndugu zangu, mjumbe wa NEC wa mkoa huu ana mabasi. Basi lile ni basi la mtu binafsi, lakini ili uweze kubeba abiria lazima uwe leseni ya LATRA. Uongo kweli? Ukitembea barabarani lazima utakutana na trafiki wanaangalia usalama barabarani. Uongo kweli? Na ndio hivyo hivyo bandari yetu itavyokuwa. Mwekezaji akija atafanya kazi ya kuboresha mifumo ya kupakia na kushusha mizigo. Masuala yote ya ulinzi na usalama yatafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Masuala yanayohusu polisi yatafanywa na polisi. Masuala yanayohusu uhamiaji yatafanywa na jeshi la uhamiaji. Masuala yanayohusu forodha na kodi zote yatafanywa na mamlaka yetu ya mapato Tanzania TRA. Masuala yanayohusu usalama wa chakula na dawa yatafanywa na TMDA. Masuala ya viwango vya bidhaa yatafanywa na TBS, na kila taasisi ya serikali itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria za nchi yetu pale bandarini. CCM oye! Liko jambo lingine dogo. Kwa nini mkataba huu umetumia sheria za kimataifa? Jibu ni kwa sababu ni mkataba baina ya Tanzania na Dubai, na ndiyo maana imetumika sheria ya kimataifa. Ibara ya 21 inaeleza kinaga ubaga kwamba kwenye mikataba ya HGA na kwenye mikataba ile ya miradi itatumika sheria ya Tanzania. Ndugu zangu wananchi wa Tanga, je, mkataba huu unaweza kurekebishwa? Jibu ni ndio. Ibara ya 22 ya mkataba huu inaelezea kwamba wakati wowote serikali yetu ya Tanzania ikiona kuna nia ama Emirate ya Dubai ikiona kuna nia, watawasiliana na watafanya marekebisho ya mkataba huu. Ibara ya 25 ibara ndogo ya pili, wako wanaopotosha wanasema eti baada ya kuingia mkataba huu mwezi Oktoba mwaka 2022 ndani ya siku 30 ulipaswa kuletwa bungeni kuridhiwa. Jibu sio kweli. Ibara ya 25 ibara ndogo ya pili inasema ndani ya siku 30 mchakato wa kuridhia uanze, na ndio hicho kilifanyika. Mchakato ulianza kwenye ngazi ya serikali, ilikuja bungeni, ilikuja kwenye ngazi ya kamati. Spika kupitia kanuni ya 107 aliunda kamati ya pamoja inahusisha kamati inayoiongoza mimi ya uwekezaji wa mitaji ya umma, inahusisha kamati ya miundombinu na kazi.
Azimio likaingizwa bungeni, wabunge wakachangia na azimio likapita. Kila jambo limefuata katiba na sheria yetu. CCM oye!